CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya fursa ya kutembelea hospitali yetu au ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya, ukiridhia, ninaomba nimkaribishe meneja wa TARURA kwa ajili ya kuja kuzungumza japo kwa uchache changamoto ya barabara tulizonazo.
Safi.
Manake kufika hapa tuna takriban ya barabara tatu ambazo kwenye barabara tatu msimu kama huu ni moja tu ambayo unaweza ukafika. Barabara mbili, moja iko kwenye hatua ya awali ambayo imeshafunguliwa na bahati nzuri imeingia kwenye mradi mkubwa wa TACTIC ambao tunatarajia barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya pili ni barabara ambayo ilikuwa inakuja na kuishia Magomeni. Hapa katikati pana maeneo ambayo pana madimbwi ya maji na barabara ile ilihitaji fidia. Wananchi wale walifanyiwa uthamini na hapa katikati kukawa kuna shida ya fedha ya kuwalipa fidia, lakini kutoka umetoa maelekezo, mchakato huo wameuresume na hivi sasa tunavyozungumza wanategemea wenzetu wa halmashauri wakiingia kwenye mapitio ya bajeti tena waweze kufanya reallocation na kuweka fedha ambayo watalipa fidia, na mwisho wa siku barabara kutoka Magomeni mpaka hapa iweze kufunguliwa. Kwa hiyo tunaamini kupitia mambo haya machache yatakayofanyika, hospitali yetu inaweza ikafikika kutoka kwenye kila kona. Basi baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe meneja wa TARURA ili aweze kutoa taarifa kifupi. Karibu.
CCM oye! Mama Samia oye! Maana meneja TARURA kataka kuongea kabla wananchi wasiongee. Hii kutakuwa kufumba midomo, hizi siasa tuzitaki hizi. Hebu nyinyi wananchi sasa ndio mna kero za hizi barabara. Hebu njooni. Njoo bwana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Ridwa Sefu, ni mkazi wa Masiwani Shamba. Kwanza tunashukuru ndugu mwenyekiti kwa kuweza kututembelea, na shukurani nyingi sana zifike kwa baadhi ya uongozi ambao umefikiria hichi kitu. Sisi wakazi wa kata ya Masiwani Shamba tuna kero. Kero letu kubwa, tumeshukuru kupita huu mradi wa hospitali,